Habari za muda na wakati huu, msikilizaji na mtazamaji wa MSETO Media. Hii ni MSETO Media, channel yenye kazi ya kukuletea habari na taarifa zote pale tu zinapotokea. Nikukumbushe kubonyeza maneno subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu pale tu tunapoziweka. Maneno rest in peace, apumzike kwa amani, na mengine kumtakia mwisho mwema kama hayo ndiyo yaliyoandikwa sana na viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM, wanachama na wafuasi wa chama hicho. Lakini iko wazi, ili chama kizidi kukua ni lazima kiwe na viongozi na waasisi wa nafasi mbalimbali ndani ya chama, kuanzia mwenyekiti wa CCM taifa ambapo tunamjua ni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, katibu CCM taifa ambaye ni Mheshimiwa Nchimbi, lakini wenye viti wa CCM mikoa, makatibu wa CCM mikoa, wenye viti wa CCM wilaya, makatibu wilaya, wenye viti CCM kata na makatibu hivyo hivyo mpaka kwenye kitongoji, na mpaka mtu anapofikia kupewa nafasi ndani ya chama ya uwenyekiti, basi hakika alionekana ni mtu mwenye malengo chanya na ni mtu ambaye alikuwa ana nia ya kukijenga chama, ambao hao wote wanafanya kazi ya chama kwa maslahi ya chama. Sasa taarifa ni kwamba Chama cha Mapinduzi CCM kimetangaza taarifa ya kifo kwa kuondokewa na mmoja aliyekuwa kiongozi mkubwa wa chama hicho, ambapo viongozi mbalimbali wa zamani wa chama hicho wameweza kuposti wakionyesha majonzi na machozi yao kwa kuondokewa kwa kiongozi wao huyo. Viongozi ambao wameonyesha kuguswa na msiba uliotokea ni pamoja na Mzee Kinana, Mzee Yusuf Makamba, lakini pia alikuwa waziri mkuu wa zamani, Waziri Mkuu Pinda, naye ameonyesha kuguswa kwa kuandika wakimtakia mwisho mwema aliyetangulia mbele za haki. Septemba 22, 2025, Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Moshi mjini kimepata pigo kubwa baada ya aliyewahi kuwa mwenyekiti wake Alhaji Omari Shamba kufariki dunia ghafla akiwa nyumbani kwake. Taarifa za kifo hicho zimetolewa na katibu wa siasa wa CCM wilaya ya Moshi mjini Athumani Ali, ambaye amethibitisha kuwa marehemu Shamba alikuwa mzima wa afya jana na hata alishiriki ibada ya swala msikitini kama kawaida, na siku chache nyuma alikuwa akishirikiana na wanachama kuandaa maandalizi ya kampeni. Kifo chake kimewashangaza wengi kutokana na kutokuwa na dalili zozote za kuugua. Alhaji Shamba ni kiongozi legendari aliyehudumu kama mwenyekiti wa CCM wilaya ya Moshi mjini kuanzia mwaka 2017 hadi mwaka 2022, ambapo alishindwa kutetea nafasi hiyo na nafasi yake kuchukuliwa na Faraji Swai. Katika kipindi chake cha uongozi alijulikana kwa msimamo wake wa kusimamia nidhamu ya chama na kuhimiza mshikamano miongoni mwa wanachama. Wanafamilia, marafiki na wanachama wa CCM wameeleza masikitiko yao juu ya msiba huo, wakimtaja marehemu kama kiongozi aliyejitolea kwa moyo wake wote katika kulinda misingi ya chama na kuhudumia jamii. Mipango ya mazishi inaendelea kuratibiwa na familia kwa kushirikiana na Chama cha Mapinduzi. Chama kimeomba wanachama na wananchi kwa ujumla kuungana kwa maombi na dua katika kipindi hiki kigumu. Viongozi malejendi wa zamani akiwepo Mzee Yusuf Makamba, Kinana na Mizengo Pinda wameweza kuonyesha machozi yao kwa kumposti na kuandika atangulie mbele Alhaji huyu. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Mtazamaji wa MSETO Media, hiyo ndio taarifa ya kifo cha aliyekuwa mwenyekiti wa CCM wilaya Moshi mjini. Kwa neno lolote la mwisho mwema, andika hapo chini na sisi tutasoma. Hii ni MSETO Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
MSETO Media, we connect everywhere.